Umeanzishwa. Fred Kagonye, KTN, Nairobi.
Maafisa sita wa idara ya huduma za wanyamapori yani KWS wanaohusishwa na kutoweka kwa mvuvi Brian Odhiambo katika mbuga ya wanyama ya Ziwa Nakuru wameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 100,000 kila mmoja. Sita hao wamekuwa katika gereza la Nakuru kwa juma moja tangu walipokanusha mashtaka ya utekaji nyara wa mvuvi huyo. Huku kesi hiyo ikitarajiwa kusikizwa kuanzia wiki ijayo, kuachiliwa kwao kwa dhamana hakujaridhisha mawakili na familia ya Brian. Ken Gachuhi anaarifu.
Baada ya kusalia kwenye rumande kwa juma moja, maafisa sita wa idara ya huduma za wanyamapori KWS walioshtakiwa kwa kosa la utekaji nyara wa mvuvi Brian Odhiambo waliachiliwa na mahakama Jumatatu kwa dhamana ya shilingi 100,000 pesa taslim kila mmoja.
During the pendency of this case, the accused persons are prohibited whatsoever from visiting the identified scene of crime.
Sita hao ni pamoja na Francis Wachira, Alexander Lorogoi, Isaac Ochieng, Michael Wabukala, Evans Kimayo na Abdurrahman Sudi. Sita hao walikamatwa mwanzoni mwa mwezi huu wakidaiwa kumteka nyara na kumzuilia mvuvi huyo ambaye bado hajapatikana tangu Januari 18, ambapo walionekana wakimkamata na kumpa kichapo kabla ya kutoweka naye ndani ya mbuga ya Ziwa Nakuru.
Whether their release.
Ombi la kuachiliwa kwa dhamana la sita hao lilikuwa limepingwa na mawakili wa familia na mashirika ya kupigania haki, mojawapo wa sababu ikiwa kuwa wangehitilafiana na mashahidi, ila mahakama ikatupilia mbali madai hayo.
That the accused persons are prohibited from making contact with the prosecution witnesses listed in this case, either in person or through proxies.
Mawakili wa familia walieleza kuwa uamuzi wa mahakama haukuwaridhisha.
The indication I already get from my clients, from our clients, is that that's a decision that should actually be challenged.
Mama Brian Odhiambo mwenyewe aliweza kuleta kotini affidavit na akasema alifikiwa na mtu ambaye ametajwa kule ambaye anaitwa Hosea ambaye alikuwa anataka kumlipa pesa ndio hii kesi iweze kuzama.
Watetezi wa haki za binadamu pia waliunga mkono mawakili hao, wakisema kuwa hata ingawa kesi haijaamuliwa, kuachiliwa kwa washukiwa hao kunaashiria uwezekano wao kukosa haki.
4 months down the line, but the suspects today are going back to their families. The suspects will hug their wives, will hug their children. Na Mama Brian na Bibi ya Brian watahug nani? That is the question we are asking.
We have petitioned the National Assembly, we have petitioned Senate, we are asking them to form a joint committee to come down to that area. It's a crime scene.
Kesi hiyo itasikizwa Mei 19, mahakama ikitarajiwa kuzuru eneo la tukio. Ken Gachuhi, KTN.
Baadhi ya wabunge walikumbana na masaibu.